إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وطاعته. لك الحمد يا الله على ما مننت به علينا من بلوغ هذا اليوم العظيم. Mola wetu, tunalazimika kukushukuru, tunalazimika kukushukuru kwa neema kubwa ya kutufikisha katika siku hii kubwa, yaumun rafata qadrahu ya Rabbana, siku ambayo umeinua nafasi yake Mola wetu. Yaumun samaitahu yaumal hajjil akbari, siku ambayo mwenyewe Allah uliita siku ya hija kubwa. Kwa nini iitwe siku ya hija kubwa? Ndugu yangu Muislamu, imeitwa siku ya hija kubwa. Picha ya mahujaji katika uwanja huu wa Kinama ni hii. Imeitwa siku ya hija kubwa lianna alhujaja yuadduna fihi mu'dhama manasikihim. Leo mahujaji wanatekeleza ndani ya siku hii makubwa makubwa katika ibada yao ya hija, ikaitwa yauma alhajji alakbar, yarmuna jamrat alaqaba. Ni leo mahujaji baada ya kuwa wamelala kule Muzdalifa, wamemiminika kwenye hema za Mina na hawajatulia, wametoka Mina na kuendea kiguzo kikubwa na kuanza shughuli ya kukipiga mawe. Baada ya hapo, yadhbahuna hadayahum, wanaelekea kwenye vichinjwa vyao, mahujaji wanafanya kazi ya kuchinja. Baada ya hapo, yahliquna ruusahum, wanaelekea kwa vinyozi, wananyoa nywele zao. Baada ya hapo, yatufuna bilbaiti, wanaelekea katika mji wa Maka, wanakwenda tena haram kwenda kutufu nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kutufu Kaaba, wanafanya ibada nyingine kubwa ya sauna baina Safa wal Marwa, wanakwenda mbio baina ya Safa na Marwa. Hizi shughuli zote ndani ya siku hii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaita yaumal hajjil akbar. Ndugu yangu Muislamu, hija 2021 1442 inatupa mazingatio kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, machozi yanadondoka. Ni hija ambayo ndani yake ina mazingatio mengi, milioni zaidi ya 2 za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu alivyozungumza watoke pembe zote za dunia. Hija leo watu hawafiki 60,000. Hii inatupa mawaidha. Ukitazama machozi yanakutoka, unaona katika hii dunia hakuna la kufanya ila kujituma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hii dunia hakuna la kufanya ila mtu umri huu ambao tunao kuutumia katika kujikita kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajikute masha Allah tabarakallah, umri wake mwenyewe akikaa faragha akakaa siri, anaweza kusema nimetumika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atazame neema ya umri, ajitume kwa Allah. Dunia imefikia muntahahu, mwisho wake kwenye dunia kwa mauzauza na majanga ambayo yanakwenda yanajitokeza duniani usiku na mchana. Utumie umri wako kujituma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinama au mimbari ya Kinama, nimkaribishe mheshimiwa katika khutba hii, miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye aliutazama umri akaona umri wangu nifanye kazi ambayo ataisifu Allah subhanahu wa ta'ala, na akafanya kazi, Mwenyezi Mungu akaiona kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sahaba ambaye vitani amejeruhiwa katika kuinua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anatazama, akatoa Mtume maazimio au akatoa Mtume maamuzi ambaye aliwashangaza wengi masahaba, akasema hawa Akiwemo huyo, vitanda vyao pamoja na majeruhi yao wakaugulie msikitini. Wanapelekwa msikitini, kwenye msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vitanda msikitini, damu zinamwagika, hawa wamejeruhiwa, wanadondoka damu. Mtume, kwa nini ya Rasulullah? Mtume anafahamisha, ninataka niwe ninawajulia hali zao kwa karibu, wawe wako msikitini. Na hii baadhi ya wanazoni wakasema inatuashiria msikiti unaweza kuzaa hospitali. Mtume akafanya msikiti wake kuwa ni hospitali ya wale majeruhi kwenye vita, akaweka vitanda vyao msikitini. Wako msikitini, Mtume anafuatilia hali zao. Subhanallah, huyu kijana katika mashujaa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ameishi katika umri wake miaka 37, umri wake anamuitika Allah subhanahu wa ta'ala. Amesilimu ana miaka 31, bimaana ameishi ndani ya Uislamu miaka 6. Lakini tazama miaka 6 vipi alivyotumika na Allah subhanahu wa ta'ala. Miaka 6 ndani ya Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anashughulika kufuatilia hali zao wakiwa msikitini. Ya subhanallah. Na siku ametaka Allah subhanahu wa ta'ala, kijana huyu anamuitika Allah subhanahu wa ta'ala kwenye majeruhi yake hayo akiwa msikitini. Mtume anapata habari kuwa kijana amemuitika Allah. Masahaba wanasema tulimuona mtume wetu ana haraka kwenye maiti ambazo hajapatwa kuzifanya kwenye maiti nyingine yote ile. Anashughulika, anachukua hichi katika kuandaa ile maiti, kuandaa namna ya kuoshwa kwake na kadhalika na vile. Masahaba wanamwambia Rasulullah, hii kasi hatujakuona kwayo kwa mwingine yeyote yule, kuna nini? Sikiliza maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema inni akhafu an tasbiqana almalaikatu fataghsiluhu kama ghasalat Handhala. Ya subhanallah, ninahofia malaika wasije wakaharakie kumuosha wakatutangulia kwenye kheri hiyo kama walivyoharakia kuja kumuosha Handhala. Mimi ninaharakia hilo, siye tuwahi kumuosha kabla malaika hawajawahi kumuosha. Kijana miaka 6 amemuitika Allah subhanahu wa ta'ala, anatumika ndani ya Uislamu. Mtume anatahadhari, huyu anaweza kuja kuoshwa na malaika kama walivyomuosha Handhala. Kumbe ndio hii haraka ninawahi kumuosha malaika wasije kutangulia ibada hii ya kumuosha. Allahu akbar! Miaka 6 ndani ya Uislamu tayari ameoshwa, wanambeba makaburini. Masahaba kule makaburini, baada ya kuweka jinaza chini, wanakaa wanaulizana, e bana, hivi toka tubebe jeneza ulikwisha sikia jeneza jepesi kuliko hili? Utadhani hakukuwa mwili wa mtu ndani ya jeneza, nyepesi kabisa. Wanazungumza lugha hiyo. Mtume alivyowasikia anawaambia, nyie mnasema ni nyepesi, alikuwemo kijana wangu, lakini hamkuwa mnasikia kilo ya jeneza. Walikuwa malaika ndio wanabeba jeneza na wala sio nyie. Nyie mlikuwa mnagusa tu jeneza, mwili wake ulikuwa unabebwa na malaika. Nikwambieni, mnajua huyo malaika wameagizwa 70,000 na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kushindikiza jeneza lake. Hapa uwanjani makaburini tuna malaika 70,000 kutoka mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ni kijana katika masahaba Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu wa ani sahabati ajma'in, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, jaribu kuchukua mazingatio umri ambao tunao upatie faida. Tizama kitu gani nimefanya kitachonisaidia kesho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, katika umri huu mbovu, umri mfupi, umri ambao unaisha kwa haraka, nitekeleze jambo ambalo kesho bihaulillahi ta'ala katika maisha ya kudumu Mwenyezi Mungu atakwenda kunilipa kwa hilo ambalo nilifanya. Namtaka Allah msamaha kuhusu makosa yangu na makosa yenu pia, nanyi pia fanyeni hivyo, mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaokosea wakarejea kwake. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Tunarudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho mwema ni kwa wale ambao watamaliza jihadi wanamcha Allah, na hana Mwenyezi Mungu wadui na waja wake ila wale ambao wenyewe watatenda matendo ya kuangamiza nafsi zao.
Sala salamu tunamwomba Allah azimimine kwa kipenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, siku hii ya leo ibada kubwa inafuatia ni kwenda tukachinje, kwenda kutekeleza ibada ya kuchinja, sunna ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Achana na vishawishi vya mitandao. Unakuta kuna mtu anazungumza kwenye mitandao, hadithi zote zimekuja kwa fadhila za kuchinja, zote ni dhaifu. Achana na hayo. Ndio tukubaliane, hadithi zimekuja kuzungumzia fadhila za kuchinja ni dhaifu, sawa na fahamu yake, lakini ninachinja kwa kuwa alichinja mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Licha ya hizo fadhila, mimi ninachinja kwa kuwa mtume wangu alichinja sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi ya kumpenda mtume wangu mie ninachinja. Hadithi sahihi, dhaha sallallahu alaihi wasallam bikabshaini amlahaini aqranain, amechinja mtume sallallahu alaihi wasallam kondoo mbili wa kuenea kabisa. Dhabahahuma biyadihi, amechinja kondoo hizo mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake. Ikawekwa kuwa ni sunna na inapendeza kama mtu amewezeshwa kuchinja na achinje mwenyewe kichinjwa chake kwa mkono wake. Wasamma wa kabbar, akasema bismillah Allahu akbar, mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi sahihi. Kwa hiyo kama tunakwenda kutekeleza ibada ya kuchinja, tunatekeleza mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye anatekeleza nini? Anatekeleza mwenendo wa ndugu yake na baba yake Ibrahima alaihi salatu wassalam. Ndugu yangu Muislamu, huyo ni mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye sawa na masiku yanavyokwenda kwenye hija yake ya kuaga ambayo ndiyo ya mwisho, akachinja mtume kwa mkono wake ngamia 63 sallallahu alaihi wasallam, mwenyewe kwa mkono wake. Na hii baadhi ya wanazoni wakaashiria kama vile vichezo masikini, mtume ni kama vichezo yaonyesha kuwa wakati wowote aweza kumuitikia Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kadri siku zinavyokwenda ndivyo kasi ya kujituma kwa Allah subhanahu wa ta'ala inaongezeka. Mwaka wake na hija yake ya kuaga ngamia 63 akachinja kwa mkono wake sallallahu alaihi wasallam. Waalamu ibadallah, jueni waja wa Allah, anna lil udhiyati thalathatu shurut. Udhiya, vile vichinjwa tunachinjwa vinayo masharti matatu. Awaluha, sharti yake ya kwanza, bulughu sinni almu'tabari shar'a, kichinjwa kiwe kimefikia miaka ambayo inatazamwa kisheria, kiwe kimefikia kichinjwa miaka hiyo. Ikawekwa kielimu kupitia hadithi za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ngamia miaka 5 au 6, ng'ombe iwe imetimiza miaka 2, mbuzi iwe imetimiza mwaka, kondoo iwe imetimiza mwaka, ikikosekana mwaka miezi 6, iwe vichinjwa vimetekeleza sharti hiyo. Wakaweka wanazoni ni sharti ya kwanza. Nikiwa nipo hapo kusubiri ndugu zangu wanikaribishe uwanjani, nimekaa na wasikia ndugu zangu wanatekeleza masala za uchumi ndani ya Uislamu. Wamegusia kitu hicho ambacho ni kitu muhimu sana. Waislamu ndugu zangu, jambo hilo limeashiriwa ndani ya mafunzo yetu, lakini Waislamu wako wapi na mafunzo yao? Ng'ombe miaka 2, mbuzi awe ametimiza mwaka, kondoo awe ametimiza mwaka au miezi 6. Hii inatuonyesha ishara kibusara na kiakili, kazi hizi za kufuga ni kazi za kwetu sie. Utamjuaje kondoo wa miaka 2, mbuzi wa mwaka, ng'ombe wa miaka 2, mbuzi wa mwaka, kondoo wa mwaka au miezi 6? Utamjuaje kama hatujafanya kazi hii? Tutakwenda kununua bila shaka mbuzi wa miezi 8, watakwambia na mwaka na miezi 2, ile Muislamu uchukue, kwa sababu ni kazi sie hatuhusiki nayo, wanahusika nayo watu kinyume na sie. Kwa hiyo mafunzo haya ukiyasoma yanatuonyesha kuwa hizi kazi ni za kwetu.
Akifuga Rashidi ana mbuzi 1000, zizi la mbuzi. Tutamwendea kwenye ibada kama hii, Rashidi, mbuzi wa mwaka wako wapi? Atatuambia nimebakia na mbuzi 150, zizi lile ndio mbuzi wa mwaka wale. Tutakwenda kununua, hatofanya khiana kwa sababu ni ibada hawa wanataka kutekeleza ndugu zake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na labda mbuzi hao wameisha, Rashidi atafanya simu, hajati Maisara, kwenye zizi lako bado una mbuzi wa mwaka? Maisara atasema wamekwisha, lakini kondoo wa miezi 6 8 bado wapo. Jamani, nendeni kwa Maisara na kondoo wa miezi 8 na kondoo wa miezi 6. Hii ni kazi anatufungulia Mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wako wapi waumini wenye kitabu chao hicho, wenye kupata mazingatio kwa hayo? Tunachinja tu, na labda mtu anazungumza Idi hii, alhamdulillah, Kinama tu kwenyewe ng'ombe 150. Subhanallah, ng'ombe 150 mmefuga ngapi? Ili mwaka ujao mchinje zingine, mmefuga ngapi? Tumekula mbuzi mpaka meno yanauma, mmefuga zingine ngapi ili meno yaume tena mwaka ujao? Hii ni ibada anatuashiria Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thaniha, sharti yake ya pili, wakasema wanachuoni, antakuna salima min aluyubi allati tamna alijza, iwe kichinjwa hicho kimesalimika na zile aibu ambazo zinakiondoa kichinjwa katika usheria wa kuweza kutekelezewa kuchinjwa. Thalithuha, sharti yake ya tatu, antakuna fil waqti almuhaddadi shar'a, kichinjwa hicho kiweze kuchinjwa katika wakati ambao umepangiliwa kisheria. Hayo ni masharti matatu. Ukawekwa wakati ambao umepangiliwa kisheria, min ba'di salati al-Eid, baada ya sala ya Idi muda wa kuchinja unakuwa umetimia, ila ghurubi shamsi min al-yawmi thalith min ayami tashriqi, mpaka jua kuzama siku ya tatu katika zile siku za kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya Idi, 11, 12, 13 kule jioni, mwisho wa kuchinja. Wanazuoni wakafahamisha na kuchinja siku ya Idi ni bora zaidi kuliko kuchinja siku ya baada ya Idi. Akichinja mtu siku ya baada ya Idi hajafanya makosa na ibada yake sawa na nia imefika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu waumini, ni siku yenu ya Idi, mtajeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmeamrishwa hivyo na mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumkabir Allah, tumtaje Allah katika masiku haya matatu yanashindikiza siku yetu hii ya Idi. Tuzawadiane chakula, tuonyeshane bashasha, tufunguliane vifua, watu wanani hivyo mengi ya kheri watangulize kutangaza furaha yao kubwa kwa neema hii kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia khutba yangu kwa kuishukuru serikali yetu tukufu, ambapo hakuna uwanja miongoni mwa viwanja vya Idi ila utakuta ulinzi. Hawakukosa hao kazi ya kufanya, wana kazi bila shaka ya kufanya sawa na majukumu ya nchi, lakini nchi ikajali pia viwanja vya Waislamu na kuwatuma hao ili kuhakikisha ibada zinaendeka salama kabisa. Mwenyezi Mungu adumishe amani katika nchi yetu kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu atuhuishe ili hali ni Waislamu na atufishe tukiwa tumesimama vizuri katika Uislamu. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulina wa awdah nadhir faqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir idh qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين وأذل النفاق والمنافقين. اللهم ربنا آتنا في دنيانا حسنة وفي آخرتنا حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار برحمتك يا رحمن يا رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa kullu amin wa antum bikhair. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.